Mtume wa sallam anasema katika umma zilizopita kulikuwepo na bwana mmoja. Huyu bwana alifanya madhambi mengi sana, lakini jumla ya madhambi aliyofanya moja ni mbaya zaidi. Lakini karibia na kifo chake, alipoona sasa anaelekea kuondoka duniani, akawaita watoto wake. Watoto wake washakuwa wakubwa, wana umri mkubwa, watoto wa 9, 10, akawaita, ndooni wanangu. Akawauliza, mimi nilikuwa ni baba aina gani kwenu nyinyi? Wale watoto wakaanza kumsifu baba yao maskini, wakasema kwa kweli ulikuwa ni baba mzuri, ulitulea, ulitulisha, ulituvisha, ulitupa mahitaji yetu, ukatukuza mpaka leo tumekuwa ni watu katika dunia hii. Kwa kweli ulikuwa ni baba mzuri. Basi yule baba akawaambia watoto wake, nyinyi mlikuwa hamjui kitu nyinyi. Sasa nataka niwapeni wasia wangu, nisikizeni kwa makini sana. Huyu baba anawaambia watoto wake, mimi naonelea karibu sasa hivi nitaondoka duniani wakati wowote. Wasia wangu ni kwamba mimi nitakapofariki nataka muitie moto mwili wangu huu. Ikishaungua kabisa ikabakia jivu, yale mafupa yaliyobakia yatwangeni yawe poda. Ile poda muichanganye na majivu, kisha mugawe sehemu mbili. Sehemu moja muitupe baharini, hiyo majivu na sehemu moja mungojee upepo mkali muipeperushe, mimi nipotee kabisa. Huyu bwana anawaambia watoto wake kama hadithi ilivyokuja na Sahih Muslim, in qudira Allahu alayya, katika riwaya in qaddara Allahu alayya law adhibani adhaban ma adhabahu ahada, lau Mwenyezi Mungu atanishika mimi ataniadhibu adhabu ambayo hajawahi kumwadhibu mtu katika viumbe vyake. Kuna baadhi ya wanazuoni katika salafu na salih wanasema, unajua huyu bwana alifanya nini hata akachukua uamuzi huu? Ni dhambi gani mbaya aliyofanya huyu bwana? Wanasema alikuwa akiuza sanda ya kumkafini maiti, lakini hii sanda anaipata wapi? Wakati mtu anapofariki, anapokwenda kuzikwa, yeye naye anaandamana na wao kwenda kumzika, lakini yeye haendi kuzika, yeye anakwenda kuangalia huyu amezikwa sehemu gani, ili usiku wa manane kwenye giza anarudi tena pale makaburini, anaifukua ile kaburi, anamtoa ule maiti, anamvua sanda, anamzika akiwa uchi. Ile sanda anakwenda anaifua, anaipiga pasi, anaipeleka sokoni, anakwenda kuiuza, riziki anaipeleka nyumbani. Sasa anawaambia watu wake, Mungu akinishika mimi, wallahi ataniadhibu adhabu ambaye hajawahi kumwadhibu yoyote katika ulimwengu.